Lakini nachozungumza ni Bwana hawezi akakutendea jambo jipya kama bado umebebelea vitu vya zamani. Na mara nyingi watu waliobebelea vitu vya zamani wanaharibu sana movement ya kiungu katika kuelekea majira mapya. They distract it, wanaleta interference na frequency za kimbingu. Tuko katika mwezi ambao mlengo wa kinabii ni wasaa wa majira mapya ya viwango vya juu. Sema wasaa wa majira mapya wa viwango vya juu. Amen. Isaya sura ile 45. Isaya sura 45 kuanzia mstari ule wa 15. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyie njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtolijua sasa? Tazama, nitatenda neno jipya ama jambo jipya, sasa litachipuka. Bwana Mungu yuko tayari kuchipua kitu kipya. Amen. Kwa mtu yule ambaye tu ameweka nidhamu katika fikra zake. Glory be to God. Kuna connection kati ya utayari wa Bwana na nia thabiti ya kuchipua jambo jipya na namna ambavyo ufahamu wako ama ubongo wako unatenda kazi. Amen. Umehifadhi nini katika akili yako? Na siku baada ya siku unawaza nini? Inaweza ikampa Bwana Mungu nafasi ya kuchipuza jambo jipya ama kukuacha pale ulipo. Wako watu kwa sababu ya machungu waliopitia, mambo mabaya ambayo wamekutana nayo katika maisha yao, wamefikia point yale mambo ambayo wameyapitia yamekuwa ni kizuizi kwa Bwana kuweza kuchipua jambo jipya maishani mwao. Amen. Na tena wako watu ambao mambo ambayo wameyapitia, ni kweli wameyapitia, mtu wa Mungu. Sizungumzi hujapitia mambo mabaya. Umepitia kweli mambo mabaya. Amen. Ni kweli yanaumiza, sisemi kwamba ni mambo ambayo hayaumizi. Ni kweli ulitendwa vibaya, ni kweli kabisa. Lakini ile hali ya kwamba wewe ulipitia mabaya, namba moja, haimzuii Mungu kuchipusha mambo mema maishani mwako. Umenielewa? Unaweza ukawa ulipitia mabaya sana, lakini sio kizuizi cha kumfanya Mungu akashindwa kuchipusha jambo jipya ambalo ni zuri. Lakini ufahamu wako umebebelea vitu gani? Moyo wako unawaza nini? Amen. Itamfanya Bwana Mungu achipushe jambo jipya ama kuache pale ulipo.
Glory be to God. Kwa hiyo unafika wakati lazima ujifunze sanaa ya kung'oa baadhi ya vitu moyoni mwako, kwenye fikra zako, kabla ya kumruhusu Bwana kuchipusha jambo jipya. Na ndio maana wakati mwingine inatugharimu sisi manabii, baada ya kumtabiria mtu kidogo mustakabali wa mpango wa Mungu kwa habari ya huyo mtu. Amen. Alafu tunaingia katika kufundisha zaidi ili kumsaidia huyo mtu sasa aweze ku let go of the past, ili aweze kuachana na ukurasa wa zamani. Maandiko yanazungumza ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Isaya 43:18. Maana tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. So see connection there kati ya uweza wako wa kusahau mambo mabaya uliopitia, amen, na utayari wa Bwana katika kukutendea mambo mapya. Glory be to God. Nasema glory be to God. Siku moja mwaka 2016 mwezi wa 12 nilikuwa namhudumia binti moja hivi kwenye ibada, ambaye Bwana aliniambia huyu binti ana kansa ya ziwa. Nikamwambia binti, naona una uvimbe kwenye ziwa. Akaniambia ni kweli mtumishi, nina kansa, ilikuwa ni ziwa la kulia. Nikamwambia kwanza, nikaanza kumwombea, akawa analia. Alafu Bwana akaniambia acha kumwombea kwanza, mwambie asamee, alafu muombee, kansa itatoweka, nitamponya. Nikaacha kumwombea, nikamwambia binti samee, mbele ya kusanyiko la watu kwenye ile ibada. Akasema no, hapana, siwezi kusamehe. Hey, nikamwambia wewe una kansa, Bwana anataka kukuponya, anataka kutenda jambo jipya. Akasema no, I can't. Nikamwacha. Kwenye ibada hiyo hiyo kuna mzee mmoja alikuwa na miaka 80, alipata ajali mara mbili, akavunjika miguu mara mbili, alikuwa anatembelea magongo. Nikamwombea, Bwana akatenda jambo jipya. Yule mzee akatupa magongo, akaanza kutembea bila magongo. Ibada hiyo hiyo. Amen. Ibada hiyo kufunguliwa watu. Nakumbuka nianza kuhudumia watu saa 6, nikanyang'anywa maiki saa 12 jioni. Amen. Imagine nilikuwa nahudumia watu. Ibada ikaisha, yule dada hajapona. Baada ya ibada akanifuata, nakumbuka nilikuwa nimealikwa kwenye ile huduma. Akaniambia, mtumishi, naomba nisaidie, nataka kupona, lakini labda nikusimulie kwa nini siwezi kusamehe. Nikamuuliza nini tatizo? Akaniambia, mimi wakati nakutana mume wangu nilikuwa na uwezo kuliko mume wangu. Ndugu wa mume wangu alikuwa ni maskini. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni mume wangu, nikaanza kuwasaidia mawifi zangu na mashemeji, kuwainua. Amen. Na kweli akafanikiwa kwa kiwango, baadaye akaingia kwenye agano la ndoa. Miaka miwili baadaye akajikuta anahangaika kupata uzao hapati. Amen. Katika hangaika yake huku na kule kutaka kujua, akawa ameenda kwa mganga. Mganga akamwambia, wanaokuloga ni mawifi zako, yaani waliokufunga tumbo usizae. Na sio tu hivyo, nia yao wanataka kaka yao akuache aoe mke mwingine. Imagine ndio watu ambao umekuwa ukiwapigania, ukiwasaidia, unawezaje kusamehe? Ni ngumu au sio ngumu? Lakini Bwana anataka kufanya jambo jipya sasa. Anataka kumponya. Umenielewa? Kwa hiyo ili aweze kumponya, lazima huyu Atimize ile andiko, usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Uko wakati ili uweze kumsamehe mtu inabidi hata usikumbuke ulimfanyia mema, kwa sababu uchungu yanaweza kawa ni matokeo wa kukumbuka huyu mtu mimi nilimfanyia mambo mengi mazuri, kwa nini ananifanyia haya? You see, right, usingemfanyia mambo mema na akakukosea, maybe ungekuwa ushasamehe. Sasa unapo connect dot ya nini ambacho uliwahi kumfanyia, kumsaidia na anachokufanyia, unapata ukakasi sana katika kusamehe. Amen. Na unapopata ukakasi katika kusamehe, Yesu hata wakati anafundisha kanuni ya kuomba na kujibiwa, anasema unapoomba sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamea walio nini, waliotukosea. Kwa hiyo kuna kipengele cha msamaha kabla ya Bwana kukujibu maombi yako. Amen. Kwa hiyo watu wana changamoto ya kuona uhalisia wa Bwana akiwatendea jambo jipya, akiwaingiza katika majira mapya ya viwango vya juu, kwa sababu ya what they have accommodated in their mind, in their heart. Nini wamebebelea kwenye fikra zao na mioyo yao. Amen. Kwa hiyo namba moja, lazima ujifunze sanaa ya kusahau mambo ya kwanza, mambo ya awali mabaya, kwa njia ya kuachilia msamaha. Amen. Alafu unapoachilia msamaha ndipo Bwana anachipusha jambo jipya. Forget about unajua wewe haujui what happened, nikikusimulia hayo yote ambayo unataka kunisimulia, Bwana Mungu anayajua. Kabla hujanisimulia mbingu inajua. Amen. Lakini nachozungumza ni Bwana hawezi akakutendea jambo jipya kama bado umebebelea vitu vya zamani. Na mara nyingi watu waliobebelea vitu vya zamani wanaharibu sana movement ya kiungu katika kuelekea majira mapya. They distract it. Wanaleta interference na frequency za kimbingu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Amen. Number 2, nimesema mambo ya zamani ya kiwango cha kwanza ni mambo mabaya uliotendewa, si ndio? Haleluya. Ambayo unaacha kuyakumbuka, unaachilia msamaha, alafu Bwana Mungu anakuwa na utayari, amen, wa kuingiza katika majira mapya, viwango vipya, mtu wa Mungu. Number 2, miongoni mwa mambo ya zamani ambayo unatakiwa uyaachilie, usiyakumbuke kabisa. Amen. Kama unataka Bwana Mungu akutendee jambo jipya na kukuingiza katika majira mapya, ni nyakati za wewe kushindwa, kukosea na kuchemsha. Nimesemaje? Watu wengi wamebebelea kumbukumbu za jinsi ambavyo wamechemsha kwenye maisha. Watu wengine wamebebelea kumbukumbu za jinsi ambavyo walikosea. Amen. Kwa hiyo ile hali ya kubebelea namna ambavyo ulikosea, namna ambavyo ulichemsha, namna ambavyo ulitenda dhambi, inakuwa ni kizuizi cha kuingia katika majira mapya ya viwango vya juu. Kwa mfano, Bwana Mungu anapata tabu sana na baadhi ya Wakristo ambao kila siku wao ni kuomba, Baba, sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako.
Mimi sistahili Bwana. Sasa unamwambia Bwana mimi sistahili, si ndio? Atakustahilisha nini? Alafu anakuja mtu mmoja kahaba, amen, anahubiriwa habari za Kristo, anaamua kuokoka, unamuongoza sala ya toba na kumwambia dhambi zako zimesamehewa. Alafu anakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu ya kwamba Bwana Mungu, sasa badilisha maisha yangu. Na Bwana Mungu anatenda jambo jipya, anabadilisha historia ya kahaba na kumfanya kuwa mtu mwema na kumbariki na kumfanikisha na kuwa tajiri mtu wa Mungu. Wakati wewe bado huko unajihesabia ile hali ya kushindwa kuwa ni tatizo linaloweza kumzuia Bwana kukuingiza katika majira mapya. Sasa hapa katika hiki kipengele cha pili, lazima ujifunze sanaa ya kujisamehe wewe mwenyewe na kusonga mbele. Umenielewa eh? Nasema lazima ujifunze sanaa ya nini? Ya kujisamehe. Don't condemn yourself. Usikae unajutia, unajihukumu. Kwa nini nilitenda lile jambo? Ndio chanzo cha anguko langu. Nisingefanya lile jambo, hakika nisingefeli. Nisingefanya lile jambo, leo hii ningekuwa mbali. Umenielewa? Kunakuwa na all kind of accumulation of terrible ideas on how you have failed. Nabii Elia ambaye aliua manabii 400 akafanya matendo makuu, akazuia mvua isinyeshe miaka 3.5. Sawa eh? Baadaye akafanya tena mambo ya ajabu, mtu wa Mungu. Amen. Baada ya miaka 3.5 neno la Bwana likamjia kusema, inuka, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta nini? Mvua. Yule bwana unajua alienda akajionyesha kwa Ahabu, alafu akapiga maombi, mvua ikanyesha. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18. Sema mvua ikanyesha. Muujiza ukatokea, ukisoma kuanzia huko mstari wa kwanza, amen, mpaka 46 inazungumzia hii habari Bwana jinsi alivyosababisha muujiza. Lakini maandiko yanazungumza habari zilizomfikia Ahabu. Ahabu alipomwambia mfalme Ahabu alipomwambia Malkia Yezebeli, amen, jinsi ambavyo nabii Elia aliwaua manabii wote kwa upanga. Mstari wa pili, ndipo Yezebeli akampelekea Elia ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wapo wa hao. Mstari wa 3, naye Elia alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Akaendelea mbele akiwa amefadhaika. Mtu wa Mungu, sema amefadhaika. Sema amefadhaika. Amen. Moyo wake ukawa huko chini. Sema moyo wake ukawa huko chini. Baadaye akatokewa na malaika wa Bwana na kuzungumza naye. Ukisoma mstari wa 13, ikawa Elia alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Amen. Amen. Huyu bwana akafikia point akawa anajutia, sema akawa anajutia. Na ukiendelea kusoma maandiko yanazungumza, Elia alisema ya kwamba mimi si bora kuliko nani? Baba zangu. Ukisoma mstari wa 10, Wafalme wa Kwanza ile 19:10, akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, wanitafuta roho yangu waiondoe. Amen. Kwa hiyo akajiona amefeli, sema akajiona amefeli, kwamba imekuwaje katika kizazi hiki ambacho mimi nimeinuliwa na Bwana, watu bado wanaendelea kumwabudu Baal, wanafanya mambo ya ajabu. Which kind of a prophet I am? Amen. Bwana akamwambia, mstari wa 15, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shefati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Mstari wa 16. Unaona kitendo cha huyu bwana kuwaza amefeli, kujiwazia mabaya, mimi si bora kuliko nani? Baba zangu. Kuwaza kwamba ziko kazi ambazo Bwana umenituma kuzifanya nimeshindwa. Bwana akamwambia, wewe siwezi nikakuingiza kwenye majira mapya. Umenielewa eh? I want you to hand over your authority and anointing kwa mtu mwingine. Glory be to God. I say glory be to God. Ndio maana nikasema ile hali ya kujihukumu, ile hali ya kujiwazia mabaya jinsi ulivyochemsha, ni kizuizi mbele za Mungu kukuingiza katika majira mapya. Umekosea sawa, nenda mbele za Bwana muombe toba. Alafu mwambie Bwana, wewe ni Mungu wa second chance. Give me another nini? Another chance. Bwana, nipe nafasi nini? Nyingine. Najua nilikosea. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu wa maisha ya namna hiyo, mtu wa Mungu. Zaburi ya 51 anatubu. Anasema mimi nalipatikana katika nini? Hatia. Nioshe, nitakase sasa nishafanya dhambi. Amen. Nishazaa na mke wa mtu. Amen. Na nishaua mumewe. Lakini Bwana, unajua mimi mwenyewe nilikuwa ni mtoto wa nje ya nini? Ya ndoa. Fanya jambo jipya maishani mwangu. Nitakase, niondolee uovu, nikutumikie wewe. Amen. Bwana akafanya jambo jipya. Unajua moja ya kitu Bwana alimwambia Daudi, nitakuinulia mzao na mwanamke huyo huyo. Amen. Naye kiti chake cha enzi nitakiimarisha milele. Ndio Solomon alikuja akazaliwa. You see, Mungu siku zote yuko tayari kukutendea jambo jipya ya viwango vipya vikuu zaidi, kama utaacha kujihukumu. Usije ukachukulia kushindwa mara moja, mara mbili, mara tatu kama ndio umeshindikana mbele za Mungu. Namba moja. Namba 2, usije ukachukulia ile hali ya kushindwa mara moja, mara mbili, mara tatu kama ndio Bwana naye amekususa. Mwenye haki huanguka mara saba akasimama na kusonga mbele. Kwa hiyo kabla hujaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya next levels, amen, kabla hujaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya kukupeleka majira mengine ya viwango vipya, kabla hujaanza kumwomba Mungu akutendee jambo jipya, angalia akilini mwako. Je, fikra zako zinaweza zika-accommodate jambo jipya? Baadhi ya wanawake na wanaume ambao wanamwomba Mungu aingie kwenye mahusiano, unajua kwa nini Mungu anachelewa kuwaingiza kwenye mahusiano? Kwa sababu humu ndani ya fikra zao na mioyo yao kuna majeraha ya watu wa zamani. Amen. Mwingine anajihukumu anasema, unajua mimi nimefanya sana mambo ya ukahaba, hivi mimi nastahili kweli Mungu kuolewa? Amen. Kwa hiyo nimesema usiangalie Ile hali ya kwamba ulishindwa. Yesu alimwambia Simon, mara tatu utanikana wewe kabla jogoo halijawika. Akasema mimi siwezi kukana. Baadaye mtu wa Mungu, tunajua jogoo aliwika mara tatu. Na Simon alimkana Yesu mara ngapi? Na akagundua amemkana Yesu. Lakini fikiria yale matukio, anamaliza kumkana Yesu tu. Baada ya muda Yesu amekamatwa, ameuawa, amefufuka na jamaa yupo ndani. Na bado akapewa uongozi wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuchukulia ile hali ya kushindwa kama ni kigezo cha kujihukumu. Amen. Ulikosea sehemu, mwambie Bwana nilikosea, lakini niko tayari kwa ajili ya kwenda viwango vingine, nitarekebisha. Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye mambo ya nini? Ya awali. Usipofanya hivyo nitakuondolea kinara chako. So unaweza ukarekebisha, mtu wa Mungu. Unaweza ukafanyaje? Ukarekebisha. Kwa hiyo futa picha mbaya za jinsi ambavyo ulichemsha, jinsi ambavyo ulifeli. Ondoa hizo picha kabisa. Yani ukiwa una picha mbaya jinsi ambavyo umechemsha, ukajiona miserable, God can't consider you precious. Mungu hawezi akakuona wewe ni wa thamani, unafaa kwa ajili ya next levels. Chukua ile hali ya kushindwa kama somo na experience ya mambo ambayo hautorudia siku za usoni. Umenielewa eh? Chukua kama nini? Kama somo. Kwamba unajua mimi nichemsha nimejifunza nini katika hili? Vitu gani maana yake sitakiwi kuvirudia? Unaelewa ninachozungumza eh? Amen. Alafu mshukuru Mungu. Mungu anasema asante kwa maana hata katika kuchemsha huko sikufa. Bado niko na nafasi mbele zako. Baba nasema asante. Sio kwamba mshukuru kwa ajili ya dhambi, no. Yaani kwamba umefanya dhambi labda hujaangamia. Amen. Si unatakiwa mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Namba 3, nazungumzia fikra mbovu hapa ambazo zinaweza kumzuia Mungu asisababishe jambo jipya maishani mwako. Namba 3, ondoa mawazo mabaya ya mtazamo finyu wa jinsi watu wanavyokuona. Ondoa mawazo nini? Mabaya. Kuna watu wameathirika na jinsi ambavyo watu wengine wanawaona. Na hapa naomba niongee kidogo vizuri, kwa sababu sehemu kubwa ya watu ambao mimi nimetumia muda kuwapa counseling ili wamruhusu Bwana Mungu afanye jambo jipya ni watu ambao walikuwa affected na maneno na mitazamo ya watu wengine. Wengine katika ukuaji wao, umenielewa, walinenewa maneno mabaya. You understand? Walinenewa maneno nini? Mabaya. Fikiri mzazi wako kwa mfano anakuambia we mbwa kabisa, shenzi. Hili toto ni jinga, yani najuta kulizaa. Unaposikia yale maneno yale yanaparalyze uwezo wako wa kuwa mtu bora, unajua. Na unaweza ukawa ni muombaji, unamwambia Mungu, unajua nimetoka kwenye familia aina hii, Bwana nitendee jambo jipya, Bwana niondoe kwenye hii hali. Lakini wakati unamwomba Mungu akuondoe kwenye hiyo hali, kama bado unawaza yale maneno yanakuasili, God will do nothing. Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Eh? Watu walikunenea nini? Ulikuwa uko kwenye mahusiano kwa mfano, zeni maybe boyfriend zako waliotangulia wakawa na kunenea vibaya. Amen. Maybe eneo fulani la maisha yako halijakaa sawa, maybe kiungo chako fulani, umenielewa? Kwa ukawa unawasikia kila mwanaume anazungumza hicho kitu, Now you come to a point now hiyo hali imekuasili, si ndio? Bwana nipe mume. Hey, lakini ukikaa hivi Mungu anakuangalia unavyowaza. Sasa huyu nikimpa mume huyu anawaza nini kwa habari ya wanaume? Uliumizwa, umetendwa, ukaja na misimamo kwamba wanaume wote ni wahuni tu. Umenielewa eh? Alafu unamwomba Mungu akupe nani? Mume. God will not do that. Kwa sababu huyo unayemuomba upewe naye ni mwanaume. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Kwa hiyo lazima kwanza uweze kufight kuondokana na fikra mbovu za maneno ulionenewa, picha ile ambayo imejengeka ndani yako mbaya kutoka kwa watu iweze kufanyaje? God wants somebody who is afresh. Mungu anataka mtu ambaye anajiona sawa sawa na Mungu anavyomuona. Kuna mtu anaelewa? Kabla Mungu hajakutendea jambo jipya na kukupeleka kwenye majira mengine, kwanza atakupa picha ya yeye anakuonaje. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezeshwa nini naye, msikilizeni yeye. Hayo ni maneno ambayo Bwana Mungu alizungumza kwa habari nani? Kwa Yesu Kristo wakati anabatizwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile jamii ambayo Yesu aliishi walikuwa wanamkejeli kwamba yule alikuwa ni mwanaharamu. Alikuwa na skendo mama yake, yani Mary alikuwa na skendo ya kuzaa nje ya nini? Ya ndoa, na kwamba Yusufu sio baba yake. Na ile hali ilimuasili Yesu, sema ilimuasili. Ikafikia wakati akiwa na miaka 12, unakumbuka eh? Alimkimbia mama yake na baba yake, wakamtafuta siku tatu. Baada ya siku tatu wakamkuta kwenye sinagogi. Mary akasema, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta siku tatu. Yesu akasema, baba yangu ni nani kwani? Yusufu sio baba yangu. Watu wanashindwa kuelewa kwa nini Yesu alisema baba yangu ni nani. Kwa sababu watu walimwambia Yusufu sio baba yako. Kwa hiyo ilibidi Mungu sasa amwambie aweze kutoa tamko sasa, huyu ndiye mwanangu nini mpendwa. Yesu ilibidi aondoe ile picha mbaya ya kwamba yeye ni mwanadamu, aingize picha mpya ya kwamba baba yangu wa mbinguni. Na ndio maana mara nyingi Yesu akanakili, baba yangu yu nami siku zote. Wanafunzi walipomuuliza, mwalimu tufundishe jinsi ya kuomba, akasema mnapoomba semeni baba yetu uliye nini. Kwa akawa ana picha sasa ya baba mwingine wa mbinguni. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na ndio maana wakati mwingine unatakiwa kujifunza sanaa ya kureplace. Amen. Picha mbaya ambazo watu walikujengea ndani yako kwa maneno kupitia neno la Mungu. Yeremia sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa 4 yasema, Yeremia asema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema, no, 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 mimi ni mtoto. Kwa nini? Kwa sababu watu kwenye jamii yake walikuwa wanamuita, aka katoto bwana Yeremia, aka katoto, aka katoto. Amen. Mama yake anasema, huyu mtoto, si huyu baba, huyu mtoto. Akitaka kufanya kitu, wewe ni mtoto usifanye. Lakini Mungu hajaona mtoto, Mungu ameona nabii. Kwa Mungu akamkemea akasema, usiseme mimi ni mtoto. Jifunze sanaa ya kukiri yale ambayo Mungu anakuwazia na kukuona kwayo. Ukikubali ile hali ya utambulisho mpya sawa sawa na Bwana anavyokuwazia, amen, itampa Bwana nafasi ya kukutendea jambo jipya. Ufunuo Yohana sura 5 ile kuanzia mstari kama wa 10 hivi inazungumzia mustakabali ya kwamba tumekombolewa. Tumefanyaje? Ufunuo Yohana sura 5. Amen. Tuanzie mstari wa 9. Wale wazee 24 na wale wenye uhai nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mstari wa 10. Anasema wewe ulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, ukafanywa kuwa mfalme na ukafanywa kuwa kuhani kwa Mungu wetu. Na unapojiona kwenye hiyo picha ya kifalme na ukuhani, Bwana, maandiko yanazungumza, anawaingiza hao watu waweze kumiliki juu ya nchi. Ukijiona we ni ombaomba, Mungu aweze akakuingiza kwenye kiwango cha kumiliki juu ya nchi. Lakini ukijiona ya kwamba kabisa mimi ni mtoto wa mfalme, unanielewa? Kwa hiyo mimi ni mfalme, kwa sababu katika utawala wa kifalme ni utawala wa kulisi. Kama baba ni mfalme na mtoto naye atakuwa nani? Mfalme. Sio utawala wa uraisi. Uraisi unachaguliwa na wananchi. Biblia haijazungumza ukatufanya kuwa maraisi hapa. Umenielewa eh? Biblia inazungumza ukatufanya kuwa nani? Wafalme. Wafalme ni watu wanaotawala kwa kurisishwa, sio kwa kuchaguliwa. Mungu wetu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo na sisi ni wafalme. Kwa hiyo ukiwa na ile mindset ya kwamba mimi ni mfalme, si ndio? Kwa sababu baba yangu ni mfalme. Bwana akiona huo ufahamu umejengeka vizuri ndani yako, anakuingiza katika viwango vya ulisi. Namtabiria mtu mmoja kwamba wewe sio maskini katika jina la Yesu. Ninamwona mtu mmoja akitajirika katika jina la Yesu. Ninamwona Bwana akikutajirisha katika jina la Yesu. Ninaona ukimiliki vitu vya thamani katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umejengeka na ile picha ya kifalme. Maandiko yanazungumza nguvu ya mfalme ni watu. Maana yake nini? Kama wewe ni mtoto wa mfalme, kwa una ulisi wa kuwa mfalme, maana yake nguvu yako ni watu. Na nazungumza nini? Kama ni kiwango cha wewe kubarikiwa, ni kubarikiwa mpaka kufungua makampuni na kuajiri watu. Kuna mtu atafungua kampuni na kuajiri watu wengi. In the name of Jesus. Kwa futa picha za watu walikuwa wanakuonaje zamani. Ndio maana mimi kwa neema ya Bwana, chini ya mwamvuli wa huduma hii, watu wengi walikuja hapa wakiwa makahaba, lakini nikawatangazia picha mpya ya jinsi Bwana anavyowaona. Wale waliopokea zile picha mpya, leo maisha yao yamebadilika. Shida inakuja kwa wale ambao walitaka kuchanganya nini? Mambo. Anapokea picha mpya, lakini bado anaishi maisha yale ya zamani na ile picha ya zamani. Mungu ana cut ule msaada wake ajabu katika kumfanya huyo mtu kuwa mtu mkuu. Amen. Kwa it is time kuanza ku replace picha ya watu wanakuonaje na picha ya neno la Mungu. Siruhusu mtu wa aina yoyote, awe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa shetani nyang'au, anijengee picha ya kijinga ndani yangu. Hakuna mtu miongoni mwenu nimewahi kumjengea picha ya ovyo. Kila mtu nitakwambia wewe ni wa thamani, you are going far. I can see your bright future before God. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? So it is time to destroy inferiority complex. Ni wakati wa kuharibu ile hali ya kujiona nini duni. Sijazungumza uwe kiburi, kwa sababu kuna tofauti hapa. Amen. Ya mtu kuwa kiburi sasa, glory be to God, na mtu kuwa jasiri. Joshua sura ya kwanza ukisoma vizuri, Bwana Mungu alimwambia Joshua, je, sijakuamuru uwe nini? Jasiri. Mungu anataka watu majasiri ambao watakiri kile ambacho Bwana Mungu amekitamka. Haijalishi utaombewa vipi, kama ndani yako unawaza kinyume na yale maombi, Bwana Mungu hatotenda. Jana wiki hii nilitumia ujumbe na binti moja anaitwa Lucy. Baba, ninaomba umuombee mdogo wangu, amepata shida shuleni, aweze kutembea. Anatembea kwa shida.
Nikaisoma ile message, sikuijibu. Jana akarudia message ile akaikopi na kuipaste tena kwenye simu yangu. Nikamwandikia tu message, mlete kesho kanisani. Mlete kanisani. Akaniambia baba yuko Mlandizi. Amen. Yuko Mlandizi. Ni mbali, kwa hiyo nitakuja naye kesho. Leo wakaja naye hapa. Nilikuwa niko pale tunaendelea kujenga studio. Amen, na watoto wangu. Nimevaa pensi, sema pensi. Naendelea na ujenzi. Nikaona watu watatu wanaingia, mama mtu mzima, binti ambaye ameshikiliwa hawezi kutembea. Amen. Na yule mtoto wangu wa kiroho alizungumza kwa habari ya mdogo wake. Walipofika tu nikaenda nikawasalimia, nikamwambia Pastor Ellen, chukua kiti cheupe, weka pale, kigeuzie kule ofisini kwangu. Alafu nikamwambia yule binti kaa hapo. Baadaye nikaa naendelea kujenga pale studio. Amen. Alafu nikamuuliza yule Lucy, umemwambia mdogo wako kwamba katika huduma hii mtu akija akikalia kiti tu anapona? Akamwambia baba, kwa kweli sijamwambia. Kwa hiyo umemleta kufanya nini? Yaani nimemleta kanisani. Nikamwambia kwani hakuna makanisa mengine huko kote? Eh? Unamtoa mtu Mlandizi kumleta kanisani, na maana huko hamna makanisa. There must be, lazima uwe na picha tofauti ya ili kanisa na makanisa mengine. Amen? Unapomleta mtu hapa lazima umjengee mtu picha. Kwa hiyo nikamwambia yule binti, nimemwambia nini dadako? Akasema umemwambia kwamba mtu akikalia hiki kiti anapona. Nikamwambia umeelewa? Eh, nimeelewa. Aendelea kukaa. Nikaendelea na ujenzi. Baada kama dakika 10 hivi nikamfuata. Nikamwambia nilimwambia nini dadako? Ulimwambia dada mtu atakayekalia hiki kiti anapona. Nikamwambia inuka hapo. Umeshapona. Binti akainuka. Amen. Akaanza kutembea, mtu wa Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mama yake akaanza kulia, anasema jana tumehangaika sana hospitali, tumeshinda naye tangia asubuhi saa 12. Walishinda kwa mtu ama hospitalini kwa daktari ambaye wanamjengea picha ya ugonjwa. Unajisikiaje? Hivi. Huo inawezekana akawa ni mshipa fulani. Hebu niambie hivi. Hiyo inawezekana ikawa ni pingili fulani ya mgongo ime. Unajengewa picha mbovu. Amen. Hapa amejengewa picha ya kukalia kiti na kuinuka na kutembea. Na ametoka hapa na muujiza wake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ndio maana nakushauri mtu wa Mungu, ni vyema usiambatane na watu wanaokujengea picha mbovu za kushindwa. Awe ni ndugu, jamaa au rafiki. Disconnect. Jenga mahusiano na urafiki na watu ambao wanaweza kukujengea picha bora. Kwa Bwana Mungu amemtendea jambo jipya, kwa sababu sasa wakati naongea na yule binti akawa yuko tayari kusahau mambo ya awali. Akawa yuko na ile picha sasa ya kukalia kiti na kupona, akiinuka amepona. Hivi kuna mtu mmoja anaelewa? Hebu umejengewa picha gani ndani ya ufahamu wako? Hebu jiulize, umejengewa picha gani na watu? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maombi hayawezi akakubadilisha vile unavyojiona. Kwa hiyo ni bora ukaanza kujiona tajiri kabla hujawa tajiri, mtu wa Mungu. Haleluya. Ukaanza kutembea kitajiri kabla hujawa nini? Ukaanza kuzungumza kitajiri kabla hujawa tajiri. Ukaanza kuwa na mipango ya kitajiri. Amen. Ndipo hapo mtu wa Mungu hauna hata kiwanja, lakini unajiona mwaka 2026 unajenga gorofa. Amen. It takes certain kind of imagination, unajua. Sijajua Emmanuel Damian unajionaje wewe? Unajiona unaenda kupanga tena chumba kingine Kinondoni shamba, mvua ikinyesha unanyanyua TV juu, bora kabati liloe. Amen. Alafu unamwambia mke wako, nyanyua sabufa hilo lisiloe. Lakini yale si maji ya chooni, mtu wa Mungu. Kwa sababu yale maji ya mvua huya yanapoleta mafuriko yanaleta na kinyesi na kila kitu.
Glory be to God. Unajionaje? Unavyo mtu nafsini mwake ndivyo nini? Yesu akawauliza wanafunzi wake, nyie mnani? Watu wanasema mimi ni nani? Ah, wewe si mmoja wa nabii amefufuka, wewe ni Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine wanasema wewe ni Elia. Yesu akasema nyie mnasema mimi ni nani? Simon Petro akasema wewe ni Masihi wa Bwana. Yesu akasema umeona vyema, maana nyama na damu havijakufunulia hili jambo, bali Roho wa Bwana. Ni vyema ukazungukwa na watu wanaokuona jinsi Mungu alivyokuumba, anavyokujua na alivyokufanya. Mimi sikubali kuzungukwa na watu wajinga wajinga. Amen. Wenye bad imagination kinyume nami. I don't allow, whether you are a man of God or you are a man of the devil. Urafiki sio sheria ya lazima. Mwambie jirani yako, urafiki sio sheria ya lazima. You choose whom to befriend. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Ufunuo Yohana 21 mstari wa 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Nayafanya yote kuwa mapya. Kono mata weza ulinenewa mambo mabaya. Amen. Ukatengeneza picha mbaya, Bwana anafanya picha mpya kwa habari yako. Ulikosa ukachemsha, Bwana anakufanya upya, utafanikiwa. Uliumizwa ukabeba uchungu ndani yako, ukabeba picha mbaya, Bwana anaondoa hiyo picha mbaya. Tazama anayafanya yote kuwa nini? Sema yote. Msimama pale ulipo katika jina la Yesu tunapoenda kuomba, mwambie Baba, nifanyie yote kuwa mapya. Eneo lolote ambalo nataka Bwana alifanye upya, mwambie Bwana, nifanyie yote kuwa mapya. Razakaramuma ziri kama karika zakarama ruza karamuma rika zekarama. Mwambie Bwana, nifanyie yote kuwa mapya. Baba, sababisha fikra zangu kuwaza mambo mapya, mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo ya kutisha. Baba, sababisha moyo wangu kuwa na mawazo mapya ajabu. Baba, sababisha fikra zangu kuwa mpya. Leo hii ninaachilia msamaha dhidi ya walioniumiza na nimebebelea uchungu ndani yangu, kwa kuwa kumbe Bwana nimegundua wao sio wanaoamua hatima yangu, ni wewe ambaye uko tayari kunifanyia yaliyo mapya, na ni wewe ambaye umenisii ya kwamba nisahau mambo ya kale, nisahau mambo ya awali, kwa maana utayari kunitendea yaliyo mapya. Baba, ninakuomba jioni ya leo ya kwamba fungua nafsi yangu kutoka katika ukali wa mambo mabaya, na Baba, imarisha nafsi yangu katika mambo yaliyo mapya, nijengee picha mpya ndani yangu katika jina la Yesu. Nijengee picha mpya ndani yangu. Mwambie Bwana, kila picha mbovu ndani yangu, kila picha mbaya ndani yangu iondolewe. Baba, kila jambo ambalo ni la zamani, ambalo ninapolikumbuka linaleta ukakasi katika hatua ya majira mapya, Baba, liondolewe mbali ya fikra, akili na ubongo wangu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Fanya jambo jipya maishani mwangu Bwana. Baba, nitakase kwa damu yako. Itia damu ya Yesu ikutakase. Damu ya Yesu inanena mema. Sema kwa damu ya Yesu, mambo mabaya niliyonenewa ninayafuta kwa damu ya Yesu. Mambo mabaya niliyonenewa ninayafuta. Kila picha mbaya ya ubaya, ya uchungu Ndani ya moyo wangu na ndani ya fikra zangu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu yote yanakuwa mapya. Ninatoka na ufahamu mpya, ninatoka na sura mpya, ninatoka na nafsi mpya kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninaifuta ile roho ya kutokujiamini, ninaifuta ile roho ya mawazo mabaya. Kuanzia leo kwa damu ya Yesu ninajiona mimi ni jasiri kama simba katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu makosa yote niliyoyatenda ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kuanzia leo sintowaza mambo mabaya. Sema tazama. Rudia tena, tazama. Nayafanya yote kuwa mapya. Zingatia hilo neno tazama hilo. Imagination, imagine something new. Kutoka kwenye hili kusanyiko kuna watu watafanikiwa na kuwa matajiri ajabu. Kuna mtu anaisikia sauti hii, nguvu za Bwana za kukutajirisha zinakuchukua katika viwango vipya katika jina la Yesu. Tazama unaenda kufanikiwa na kuwa tajiri. Tazama unaenda kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. Tazama unaenda kuwa na ndoa bora. Tazama unaenda kuwa na maisha marefu. Hautokufa bali utaishi. In the name of Jesus. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uhalisia ya wasaa wa majira mapya ya viwango vya juu. Amen.